Zangu kuhusu kongamano hii ni fursa adimu na adhimu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka mazingira mazuri kwa kushirikiana na serikali ya Cuba. Watakaofika Havana watapata malazi bure, maana pa kulala usio na wasiwasi. Watapata chakula bure, maana chakula chako wakati wote ukiwa Havana usiwe na wasiwasi. Usafiri wa ndani ya hapa Havana bure, maana utakapokuwa umetua airport ya Havana, wewe usafiri usiwe na wasiwasi. Mambo hayo yamekwisha kufanyiwa kazi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Cuba. Kazi yetu kupeleka Kiswahili mbele. Tukifanikiwa, na mimi na hakika kwa msukumo huu ambao viongozi wetu wakuu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Rais Diaz Canel Bermudez wa Cuba, hatufiki tu Cuba, Kiswahili hapa kinatua kisha kinasambaa. Kama mnavyofahamu, tupo kwenye mchakato wa kuongeza eneo letu la uwakilishi kwa kituo cha hapa Havana, ambapo tutashika nchi zote za Amerika ya Kati, wakina Panama, wakina Guatemala, wakina Honduras, wakina Nicaragua na wenzake wote. Kisha tutashika eneo lote la Karibe, ndio kina Dominican Republic, ndio kina Dominica, St. Kitts and Nevis, St. Vincent the Grenadines, wote hao Trinidad and Tobago, Bahamas, Barbados, kote huko tutakuwa ni maeneo muhimu yana kiu na uhitaji mkubwa wa Kiswahili na utamaduni wa Kiswahili, lakini pia na eneo la kaskazini mwa Amerika ya Kusini, kwa maana nchi za Colombia, Guyana na Venezuela. Hilo lote ni soko. Sisi tutakuwa wa kwanza kukifikisha Kiswahili. Mimi hilo nimeshawaambia hadharani. Sasa hakuna siri tena, ukishaambiwa hadharani ni kuchukua hatua.